Basi tuende katika Biblia zetu. Tutafungua katika Injili ya Yohana sura ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14. Nataka tuzungumze mambo machache yahusuyo kuwa ndani ya Kristo. Najua kuwa ndani ya Kristo ni maneno ambayo yanasikika sana. Nataka tuyatafakari kwa pamoja kwa sababu ni maneno ya msingi katika imani yetu. Sura ya 14 mstari wa 20 wa Yohana ninasoma pale, anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Siku ile mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, nami ndani yenu, nanyi ndani yangu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo, na najua kuna maswali mengi hapo ya kujiuliza. Mwingine atauliza siku ipi hiyo? Siku ya mwisho? Najua huwa tunakimbilia sana hiyo siku ya mwisho. Atakaporudi ndo tutajua. Lakini ukiwa na muda wako ukasoma kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza sura ya 14, utaelewa kwamba Yesu alikuwa anaongea habari za yeye kwenda msalabani na kufufuka na kuleta Roho Mtakatifu ili akae na sisi daima. Anasema siku ile ambayo nitakuwa nimekwisha kumleta msaidizi wenu Roho Mtakatifu, mtatambua ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na ninyi ndani yangu na mimi ni ndani yenu. Nataka nisisitize kuanzia mwanzo ya kwamba maisha ya Kikristo, maisha ya Agano Jipya yanaelekeza na kusema mara nyingi kuhusu sisi kuwa ndani ya Kristo. Yaani ni kama vile, no, wala sio kama vile, ni hivi kwamba hakuna chochote kinachoweza kufanyika katika maisha ya Kikristo kwa nguvu ya Ukristo huu ukiwa nje ya Kristo. Haya ni maneno ambayo yanatumika kujaribu kuonyesha maana iliyo kubwa katika lugha ambayo inakuwa rahisi kidogo au ya mfano ili uweze kuelewa, kwa sababu mtu atajiuliza ndani ya Kristo vipi? Mimi nimeingiaje ndani ya Kristo? Amenimeza, niko tumboni mwake, Au yeye anapokuwa ndani yangu mimi yumo kivipi? Unajiuliza maswali ya kijinga kama hayo, kama mimi, kwamba yuko wapi hasa, kifuani humu Au kichwani au wapi? Anasema Roho atakapokuja mtajua nyinyi kwamba kwanza mimi niko ndani yenu na ninyi mko ndani yenu na mimi niko ndani ya Baba. Ukiangalia wote kwa pamoja unakuta Yesu anajaribu kuongea kuhusu umoja wa aina isiyoonekana kati yetu na Baba na yeye. Utaelewa kwamba Yesu wakati anaanza kufanya kazi yake ya huduma akiwa katika mwili hapa duniani, kati ya mambo ambayo alijitahidi kuyaelezea vizuri kuliko mitume wetu wa siku hizi na wachungaji na wainjilisti na manabii, alijitahidi sana kuwaonyesha wasikilizaji wake kwamba Hafanyi kitu isipokuwa kile ambacho Baba anafanya. Hasemi neno isipokuwa lile ambalo Baba anasema. Na kwamba ni kama vile pasipo Baba mimi siwezi kufanya kitu chochote. Na sentensi kubwa kabisa iliyofanya watu wakataka kumpiga mawe, alisema mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu umoja, maana yake mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kivipi? Kwa sababu roho ya Baba ndiyo inayofanya kazi ndani yangu. Kwa hiyo kuna namna ambayo mimi na Baba tumeungana kiasi kwamba anachokiwaza yeye ndicho anachokiwaza mimi, anachokifanya yeye ndicho ninachokifanya mimi. Uwezo alionao nimeunganishwa nao, kwa hiyo na mimi nina uwezo huo huo kama wa kwake. Wapentekoste mnanisikia jamani? Najua nyinyi Wapentekoste mmelelewa katika misingi ya unyenyekevu, eh? Na ni jambo zuri kweli. Eh? Yaani kama kuna Wapentekoste basi mimi ni Mpentekoste nambari 1. Yaani unyenyekevu ule ambao unasema yani Mungu jamani tusijilinganishe naye. Na ni kweli hatuwezi kujilinganisha naye. Yeye ni Baba. Lakini Yesu anajaribu kuonyesha kwamba kila kilicho katika Mungu, Mungu amependa yeye mwenyewe kikae kwangu. Na kwa hiyo mimi na yeye ni kitu kimoja. Maneno yake machache kabla hajaondoka, sura hii ya 14, Filipo anamwambia sasa Yesu unaondoka. Kabla hujaondoka tuonyeshe tu Baba, itatutosha. Maana tumesikia kila siku unasema Baba yenu aliye mbinguni, Baba yuko ananiambia mambo ya kusema, Baba ananituma kazi za kufanya. Tuonyeshe tu Baba kabla hujatuacha. Yesu akasema, Filipo, nimekaa na nyinyi siku zote usinijue? Hebu naomba usikilize Kiswahili hicho vizuri kinavyotamkika. Nimekaa na ninyi siku zote Filipo, hunijui? Jamani, Filipo ameuliza habari za Baba. Hakuuliza habari za mwana. Mwana anasema, Filipo, nimekaa na wewe siku zote, hunijui? Hilo ni jibu gumu. Lakini analifafanua. Anasema, au hamjui kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Jamani, sio kwamba mimi ninazusha, yako hapa sura hii ya 14. Hamjui kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Akaconclude tena kwamba kwa hiyo aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa hiyo hakuna haja ya kutuambia tena nionyeshe Baba, kwa sababu kila alicho Baba kimedhihirika ndani yangu. Neno lake ninalo mimi, akili yake ninayo mimi, nguvu zake ninazo mimi, vikosi vyake vya malaika naweza kuviamuru mimi vikafanya kazi. Hakuna ambacho Baba amesaliza asinipatie nikitumie katika kufanya kazi aliyonileta nifanye. Sasa huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, mwana wa Mungu wa pekee, si ndo majina tunampa eh? Aliyekufa na kufufuka, aliyeshinda mauti, aliye juu ya kila falme na enzi na mamlaka. Kumpa hizo sifa tunajua hata tukiwa tunazitoa bila kuelewa tunasema nini. Kwa kumpatia tu tunampatia sifa. Kwa sababu tunaamini kwamba akisifiwa sana anafurahi. Lakini huyo huyo Yesu, mwana wa Mungu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Masihi, mtawala, mshindi, aliyekufa na kufufuka, huyo huyo kabla hajaondoka akasema, jamani, ninaenda kwa Baba, kwa Baba yangu naye ni Baba yenu. Ninakwenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Anajaribu kuwavuta wanafunzi wake katika nafasi yake, kwamba muache kuwa na mawazo ya kwamba Mungu alikuwa na mwana mmoja tu anaitwa Yesu. Sasa hivi Mungu anataka kuwa na wana wengi, kama mimi, wana wengi walio na mfano kama wa kwangu mimi Yesu. Kwa hiyo ninavyowaacha mimi nakwenda kwa Baba yangu, lakini nataka mfahamu kwamba atakapokuja Roho atawafanya ninyi vile vile kuwa wana. Atakapokuja Roho anatuambia mtafahamu kwamba mimi ni ndani ya Baba na ninyi mko ndani yangu. Okay, Yesu ndiye yuko ndani ya Baba, si ndio? Lakini na sisi tuko ndani yake. Kwa hiyo tuko wapi pia? Tuko ndani ya Baba mle mle. Anasema na Baba ndani yangu. Okay, sisi tuko ndani ya Yesu. Yesu yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Yesu. Kwa hiyo Baba pia yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Kwa hiyo tumeunganishwa kwa lugha ambayo ni rahisi kabisa kwa mtu yeyote kuelewa. Tumeunganishwa na roho moja. Roho ya Mungu ndio ilijidhihirisha katika Kristo, na ndiyo roho hiyo hiyo ambayo Yesu Kristo anatupatia sisi, akae na sisi daima, ili tuweze kuwa katika muunganiko wa moja kwa moja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha katika Agano Jipya yanawezekana kama tumo ndani ya Kristo, kwamba tumepokea maarifa yake, tumepokea neno lake. Hilo neno limetupa uzima wa Mungu. Hilo neno limetupa roho wa Mungu akae ndani yetu, atuongoze kuanza kuyafanya yale ambayo Yesu Kristo mwenyewe akiwa hapa duniani ameyafanya. Ukisoma sura moja mbele ya hii, sura ya 15 mstari wa 5, Yesu anasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa nje ya mzabibu. Maana pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Hilo ni neno kubwa. Pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Sasa ukitafakari vizuri huo mfano tu kwamba Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi, na tawi haliwezi kuzaa matunda, haliwezi kutoa maua, haliwezi kustawi kama limeachanishwa na mzabibu. Unaanza kujiweka katika sasa daraja, kwamba hili ni shina, ni kubwa, ni Yesu. Hili ni tawi, ni dogo, ni sisi. Lakini tawi ni tofauti na mti wenyewe. Yaani ukiona mti na matawi yake ndo umekamilika hivi. Kwa hiyo tawi sio kitu kidogo katika mti, ni sehemu ya mti. Tawi likitoa tunda, ujue ndo mti huo huo umetoa tunda. Chakula kilicho katika shina ndicho hicho hicho kinaingia katika matawi na kuyafanya yastawi na kuzaa matunda. Kwa Yesu anasema, kaeni basi ndani yangu. Kivipi? Unganishweni, ungamaneni na mimi katika neno langu, katika maarifa yangu, katika elimu ninayoitoa. Asubuhi tulikuwa tunajifunza kwamba nuru ya elimu ya Mungu izuke katika mioyo yetu, itupe kuona mambo kama Yesu anavyoona, itupe kutambua mambo kama Yesu anavyoyatambua, itupe kuzifanya kazi ambazo Yesu mwenyewe anazifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kama kuna ahadi iliyo kubwa kabisa ambayo tunatakiwa tutembee nayo kifua mbele, ni kufahamu ukweli huu kwamba tuko ndani ya Kristo. Na kwa hiyo tukifanya mambo yetu hatufanyi kana kwamba tuko pembeni. Hatufanyi kana kwamba tunazalisha uwezo wetu sisi wenyewe kutoka sehemu nyingine. Hatufanyi kana kwamba sisi ni sehemu ndogo ya kile anachokifanya Mungu, tulioachiwa nguvu kidogo na maarifa kidogo na hekima kidogo. Tuko ndani ya Yesu, Yesu ndani yetu, sote pamoja ndani ya Mungu. Hilo ndilo jambo linalotakiwa likae sana katika akili yetu, ili tutakapotembea huko tunakokwenda tufahamu kwamba Yesu hatuendi kumuita kutoka mbali. Hatuendi kumuita kutoka mbali aje akipasua mawingu kufika mahali tulipo. Sisi wenyewe tunataka tukaambia watu, jamani, unataka kumuona Yesu? Hujui kwamba mimi ni ndani ya Yesu na Yesu yu ndani yangu. Unataka kumuona Mungu? Hujui kwamba Mungu yuko ndani yangu na mimi ndani yake. Kwa hiyo aliyeniona mimi amemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naona mnanipiga jicho la kidini sana. Aliyeniona mimi amemuona Mungu, kwa sababu hakuna siku utakayokutana na Mungu mtaani huko anatembea, maana Mungu ni roho. Mungu ni roho. Kama ambavyo hujawahi kukutana na pepo huko mtaani, unaliona liko ndani ya mtu linafanya mambo yake. Ni rahisi kusema ana pepo huyu, ana pepo. Sasa tunataka tuanze kusema ana Mungu, ana Mungu. Haleluya. Jinsi gani ilivyo rahisi kuangalia paka ameenda kwenye uwanja wa mpira ukajua simba ameenda kuroga. Watu wa Yanga mna matatizo. Jinsi gani unaona haraka shetani, jini, pepo ndani ya paka ambayo elimu yake haimo kwenye maandiko. Unajua tunaamini sana elimu za Kiswahili sana kuliko za Mungu. Mungu ameumba paka, akatazama akaona vitu alivyoviumba ni vema sana. Ameumba bundi, labda anataka wao wanamuimbia imbia huko, akafurahi jinsi walivyoumbwa. Fisi. Lakini sisi tunawachukua wale kama ni wanyama wa kubeba wachawi, mapepo, sijui nini nini. Badala ya kufurahia uumbaji ambao Mungu ameufanya. Sawa, labda ni kweli. Basi sisi ambao neno limeisha sema basi kuhusu kabisa sisi kwa msisitizo mkubwa kwamba Mungu yuko ndani yetu, mbona hatutaki kuamini hilo? Tunaamini lile ambalo halisemwi mahali popote kwenye neno la Mungu. Siku ile atakapokuja Roho wa kweli, na ndicho kitu anakifanya Roho hata sasa tunapokutana, kutujulisha kwamba Yesu yu ndani ya Baba, sisi tu ndani ya Yesu, na sote tuko ndani ya Mungu, na Mungu naye yuko ndani yetu. Anasema yule atakayeniamini mimi na Baba tutakuja nasi tutafanya makao yetu ndani yake. Sasa kwa nini jamani? Kwa nini wakati wote tumetembea kama vile hayupo? Kwa nini tunajikosesha na kujitweka vibaya kama anavyosema mtu wa tenzi? Kama vile Mungu hakuwepo katikati yetu. Kwa nini tunapokwenda kwenye maombi tunaanza kuita Baba, shuka, njoo Baba, tunataka tukuone, tunataka utukaribie Bwana, uwe katikati yetu, njoo basi utembee katikati yetu. Tena tunataka atembee wakati tumekusanyika kuimba imba hivi, baadaye asepe. Shuka Bwana.
Na uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako. Kazuri kawimbo, tutembele. Kana namna fulani ya kutushawishi, si ndio? Lakini ule ushawishi ni wa uongo. Mnisamee wapenzi wa pambio, hizo pambio sio neno la Mungu, ni msanii katunga. Hasa kama ametunga akitokea kwenye chaka, hatuwezi kumfuata kwenye chaka lake la miba. Kanavutia kama vile Bwana anashuka, lakini ashuke kutoka wapi? Yuko hapa. Tangu Yesu alipokuja Bwana alishuka na hana mpango wa kurudi. Na Yesu anasema, tazama niko pamoja nanyi siku zote, siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hilo ndilo jambo ambalo turuhusu akili yetu ielewe. Mungu wa dunia hii asiendelee kututia giza, tusielewe nuru ya Injili. Hii ndio habari njema ya utukufu wa Yesu Kristo aliye sura yake Mungu. Katika Agano la Kale hamna kitu kilichokuwa kinafanyika kimpendeze Mungu nje ya nchi ya ahadi. Hakuna. Na lile ilikuwa ni agano la kivuli. Kila kitu katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, mahali alipopachagua Bwana alisimamishe jina lake. Mtapaelekea hapo mara tatu kwa mwaka, mtaenda kule, mtafanya mikutano, mtafanya sikukuu zangu, mtazishika sabato zangu katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Sasa huko Mungu alitoka katika ulimwengu wa analogia, ametuleta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ametuletea nchi yake mwenyewe ambayo ni Yesu Kristo. Mambo yote yako referenced ndani ya Yesu Kristo. Hakuna kitu kinafanyika nje yake chenye maana yoyote. Kwa hiyo usipokuwa na akili iliyopokea huo ukweli, utapambana na kuambia huku duniani na mapepo na giza na shetani mpaka mapambano hayo yatakuzeesha. Hutapata kitu chochote cha maana. Lakini ukielewa tu kwamba mimi ni ndani ya Kristo na Yesu yu ndani yangu, utaanza kutembea kama mtu anayemiliki juu ya nchi. Haleluya. Fungua Wakolosai kama una Biblia. Wakolosai iko hapo tu mbele kidogo, sio mbali. Umetoka Efeso unaenda Wafilipi, unaenda Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9 nasoma. Kolosai sura ya 2 anasema hivi: maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Unanisikiliza msomaji? Maana katika yeye. Najua akili nzuri kabisa ya Kikristo na ya mwanafunzi wa Yesu, ukisoma katika yeye lazima ujiulize yeye nani? Si ndio? Yeye nani? Huyu mhubiri wetu wa sasa hivi? Gwajima, JPM, nani? Hapo nyuma kidogo anakuwa anamuongelea Yesu Kristo. Kwa hiyo kama una muda wako unasoma kuanzia sura ya kwanza, unaona jinsi anavyosema kuhusu Kristo Yesu. Ndio maana hapa anarejea katika yeye unakaa utimilifu wote, sio nusu, sio robo, sio robo tatu, wote, sio 99%, wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Kwamba Yesu Kristo kwanza alipokuwepo hapa duniani, kama alivyotuambia kwamba fahamuni mimi ni ndani ya Baba, Baba yu ndani yangu. Kwa hiyo aliyeniona mimi amemuona Baba. Huyo anatuthibitishia kwamba ndani ya Kristo utimilifu wote wa Mungu unakaa kwa jinsi ya mwili. Kwa sababu Mungu ni roho, anajidhihirisha kwa viumbe ambavyo vina mwili.
Kwa Yesu alipokuja, Mungu alitaka kutuonyesha wanadamu kwamba ukitaka kujua Mungu alivyo, muangalie mwanangu huyu hapa. Yeye ndiye alikuja, anaitwa Neno la Mungu. Neno la Mungu sio kwamba Yesu ni maandiko haya. Ni ujumbe unaotuelezea vile alivyo Mungu. Yaani kumuona Yesu ndo kama Mungu yuko anasema kwamba jamani, ni hivi, niko hivi, nataka hivi, nafanya kazi hizi. Lakini labda huo mstari wa 9 hausisimui sana, tusome mstari wa 10. Huo ndio unaotuhusu sisi. Yesu tumwachie mambo yake mwenyewe. Anasema hivi, na ninyi wa Kolosai, ninyi wa Pentekoste wa sasa hivi, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Yule ambaye utimilifu wa Mungu unakaa kwake kwa jinsi ya mwili, aliondoka akapaa, akaliacha kanisa, akasema huu ndio mwili wangu. Kwa hiyo utimilifu wa Mungu uliokuwa unakaa katika Yesu wa Nazareti unakaa tena katika mwili wa Yesu Kristo ambalo ndilo kanisa lake. Mmetimilika, lakini ni katika yeye. Je, umemwamini? Je, umesikiliza neno lake? Unalikubali kama lilivyo? Maana hilo ndilo jambo linalokufanya ukae ndani yake. Nje yake hamjatimilika katika jambo lolote. Lakini mkikubali kujiegemeza katika utakatifu wake, katika uwana wake, katika ushindi wake, katika kila alichokitoa, mkakipokea kwamba ni chetu, mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Kwa hiyo kama Yesu ni mshindi, wewe pia ni mshindi, si ndio? Kama Yesu ni mtakatifu, wewe pia ni mtakatifu. Kama Yesu ana hekima ya Mungu, wewe pia una hekima ya Mungu. Kama Yesu ana nguvu za Mungu, wewe pia una nguvu za Mungu. Yaani huhitaji kwenda kuzifuata mahali huko kwamba kuna mtu akikugusa ndo utasikia nguvu ya Mungu imeingia ndani yako. Nataka nikujulishe tu habari njema kwamba hizo nguvu pia zimo ndani yako. Mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Yaani hakuna linalopungua kwenu. Mna kila kitu ambacho ni Mungu. Utimilifu wote wa Mungu umekaa ndani yetu. Kwa hiyo aliyekuona wewe amemuona Yesu, aliyekuona wewe amemuona Mungu. Hiyo ndiyo habari njema. Habari njema ya Agano Jipya sio ya nani tutamtuma aende atuletee Yesu kutoka kule mbinguni. Hiyo sio habari njema. Hiyo sio haki ipatikanayo kwa imani, ya kwamba tumtume nani, ni nabii yupi atakayeibuka hapa ambaye anaweza akaongea na Mungu akaje kutueleza. Unajua hizo ni akili za Agano la Kale za Musa. Bwana, panda kule mlimani umsikilize, atakayekuambia wewe njoo utuambie, sisi tutafanya tu, lakini yeye asije kusema nasi. Yesu amemleta na kumfunua Mungu kwetu. Hatutaki tumtume mtu kwamba Bwana katufuatie Mungu huko, sikiliza halafu uje utuambie. Tunahitaji kukutana naye, na tumefika mahali aliko yeye. Haki ipatikanayo kwa imani haisemi nani atakwenda mbinguni kumleta Yesu kutoka kule, nani atakwenda kuzimu kumuibua Yesu kutoka kwa wafu. Haki ipatikanayo kwa imani yasema neno lile li karibu nawe, li kinywani mwako. Ni neno la Injili tunalolihubiri, ni neno la haki ya Mungu ambaye ametupatia, ni neno la kufanywa wana ambalo Mungu anatuambia mara nyingi, ni neno la kuwa ndani ya Kristo ambalo maandiko yametufunulia kupita mashaka ya kawaida. Ni neno la kufanywa washindi ndani ya Kristo ambalo Biblia inasema siku zote. Ni neno la kwamba Hakuna nguvu za giza zinazoweza kutudhuru, ambalo limeandikwa humu kwa utoshelevu wote. Je, utaenda kumsikiliza mtu anakuambia unajua kuna mahali hutakiwi kuingia, kuna nguvu, kuna mamlaka fulani za giza zinatawala sehemu fulani, hutakiwi kwenda, kuna maeneo ambayo huwezi kuingia, utapigwa. Ukimsikiza mtumishi wa namna hiyo, unatakiwa umwambieje? Amina? Kuna maneno mengine hutakiwi kusema amina. Sawa? Nisikuchagulie neno la kusema, utafikiria wewe mwenyewe. Lakini kuna mahubiri mengine ukisikiliza watu wanasema amen, wewe unatamani ungekuwepo useme shenzi kabisa. Yesu anasema nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza, na wala hakuna kitakachowadhuru. Hilo neno hakuna kitakachowadhuru ni neno dogo, ni neno kubwa. Kwa hiyo tunahitaji mtu atakayetufunulia huo ukweli, badala ya kutuletea hofu, atupe ujasiri kwamba mahali popote tunakanyaga na hamna kitu kinachoweza kutuzuia kufanya tunayohitaji kuyafanya, kwa sababu kila kilicho Mungu kinakaa ndani yetu. Ndiyo maombi ya Paulo anaombea Waefeso, anasema namuomba Mungu awafanye imara kwa kazi ya Roho wake katika utu wenu wa ndani. Muwe imara, Kristo akae kwa wingi ndani yenu, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili muweze kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo urefu na upana na kimo na kina, na kufahamu upendo wake Yesu upitao fahamu zote, kwa jinsi ulivyo mwingi, ili mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Paulo anaomba maombi haya, anajua hili jambo linawezekana, kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu, wote wa Mungu, wote wa Mungu, ili tusiendelee tena kumuita Bwana shuka, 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 shuka. Nishuke mara ngapi? Ameshuka mara moja, amemtuma Yesu akampa jina la Imanueli, manake Mungu pamoja nasi. Na huo unabii hatujauelewa mpaka leo. Emmanuel manake Mungu pamoja nasi. Katika Ufunuo anasema nikasikia sauti kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, pamoja na wanadamu, pamoja na wanadamu, pamoja na wanadamu, pamoja na wanadamu. Sio wanadamu pamoja na Mungu, Mungu pamoja na, ameamua kuja mwenyewe kutufata mahali tulipo, akae nasi daima. Nami nitamwomba Baba na atawaletea msaidizi mwingine akae na ninyi daima. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumfahamu, lakini ninyi mnamfahamu kwa sababu amekaa kwenu na atakuwa ndani yenu. Tunatakiwa tuliseme vipi hilo neno ili liweze kukubalika, lipate kukubalika na kueleweka na kupendwa kama ambavyo ujinga ujinga mwingine unapendwa huko mtaani. Yaani nikisimama hapa nianze kukufunulia jinsi ambavyo una laana kutoka kwa babu yako watano inakufuatilia, Ni rahisi ukanipa attention. Siongelei nyinyi, naongelea watu wa kule Afrika Mashariki na Kati. Ni rahisi ukanisikiliza, ni rahisi ukafuatilia, ni rahisi ukatiwa na hofu, ukakubali kila nitakachokuambia. Nikikumaliza kukueleza kwambia sasa hiyo laana ili ivunjwe, inabidi utoe sadaka inayouma, kwa sababu watu waliokwenda kukuunganisha na hizo roho na wenyewe walitoa kafara kubwa. Unasahau kwamba hakuna kafara iliyo kubwa kama aliyoitoa Mungu alipomwachilia mwanae afe msalabani kwa ajili yetu. Huhitaji kutoa sadaka nyingine yoyote ili Mungu afanye jambo katika maisha yako, kwa sababu Mungu hakuhitaji kitu kutoka kwetu. Sisi ndio tulihitaji kitu kutoka kwake, na hivyo akamtoa mwanae ili aweze kufanyika kuwa kipatanisho na sisi.
Nataka nimalizie, mimi sitaki maneno mengi. Na kusomea kidogo katika Waefeso sura ya kwanza. Kuanzia mstari wa 3, wewe utaendelea mpaka huko utakakochoka. Mimi nitasoma michache tu. Paulo anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Naomba usikilize maneno hayo, ni muhimu sana. Ndani ya Kristo, si ndio? Sasa wewe mtu ambaye unaambiwa umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo, halafu umelipa nauli yako, umepanda basi lako, unaenda mkoani kusalimia ndugu na jamaa, uko enthusiastic, unatamani waone watu, ufurahi kwenye likizo ya Christmas, ule nyama, fanye sherehe za huko na hapa na pale. Halafu all of a sudden kwenye basi wanakuwekea kawimbo kanaimba, ipo siku moja tu, ni siku moja, si siku yangu, ipo siku yangu tu, ipo siku yangu, nami nibariki. So unatamani wakurudishia nauli yako. Huyu mtu anajaribu kutuambia nini sasa? Kwamba hujabarikiwa, siku haijaja. Lakini ilikuja miaka 2000 iliyopita. Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni ndani ya Yesu Kristo. Huo wimbo ukisikiza kwambia ni wimbo wa Injili, sawa, kwa sababu nyimbo na zenyewe zina makundi yake. Kuna nyimbo za Injili, kuna Bongo Flava, ni kundi tu, lakini ukweli mimi hapo sisikii Injili yoyote. Huyu mtu anataka kunirudisha nyuma kwamba nisubiri hiyo siku ifike nami nibarikiwe. Mtu akifika pale hasa anaona hiyo siku inakuja, unapiga picha unaiona hiyo siku si inakuja inafananaje. Haiji, utasubiri sana. Utasubiri sana. Ipo siku moja tu ambayo imefika. Yesu anasema wakati uliokubalika ndio sasa, na saa ya wokovu ndio sasa. Na hiyo sasa ni siku moja kubwa ambayo imeanza Yesu Kristo alipokuja, na ipo kipindi chote ambacho kanisa linaendelea kuwepo. Baraka za rohoni ndani ya Kristo zimekwisha kutolewa. Tukubali tu kuelewa na kuingia, kujikubali kwamba tuko ndani ya Yesu Kristo. Tukubali roho ya kufanywa wana itawale maisha yetu. Anasema ninyi hamkupewa roho ya duniani humu, ya ulimwengu huu, mlipewa roho ya kufanywa wana, ambayo kwayo twalia Aba, yani Baba. Yani maana hiyo roho ndani yako inakukumbusha kwamba je, Mungu ni baba yako. Kubali basi kwamba we ni mwana. Lia lia, baba, baba, dadi. Ndivyo inavyotaka ufanye. Usikae kama mtoto wa jirani unaangalia angalia kama watakuruhusu siku hiyo uingie kwa mshua huko ukaokoteze mabaki ya chakula. Unatakiwa ufahamu kwamba Mungu ni baba yako, na yeye ndiye aliyekubariki kwa baraka zote za rohoni ndani ya Yesu Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Ametuchagua ili tuwe watakatifu, watu tusiokuwa na hatia zozote mbele zake katika pendo. Ukiwa nje ya Kristo utakuwa unaishi maisha ya hatia na hukumu na wasiwasi na mashaka, na huwezi kuuelewa upendo wa Mungu jinsi ulivyo. Lakini ukiupokea ule upendo wa Mungu, hakuna mtu anayeweza kukutia katika hatia. Oh, Mungu amekukataa kwa sababu hii hii. Mungu sio haja kubariki kwa sababu hii hii. Mungu ana sababu moja tu ya kushughulika na maisha yako, kwa sababu umeliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Wala hakuna Shortcut wala long cut kama huwa ipo. Na kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo. Nataka tu uone kwamba Kristo ndiye KDS. Si ni KDS, si ni KKS. Kristo ndiye kiunganishi kilichoko pale. Lazima tukubaliane na kazi aliyoifanya, tukubaliane na matokeo ya ukombozi wake, tutembee kama watu ambao tumekombolewa kweli, sio kama watu ambao tunatarajia kila siku ni kutarajia, kila siku ni kuomba, kufanyiwa, kila siku ni Tutembee kama watu ambao msalaba uko nyuma, si ndio? Uzima uko mbele. Mpentekoste mwenza. Na mimi ni Mpentekoste, usiogope. Msalaba mbele, dunia nyuma, si ndio? Ulikuwa unawika siku zile. Lakini sasa nataka msalaba ukae nyuma sasa hivi, uzima uwe mbele. Nyuma kwa sababu gani? Kwa sababu ukombozi umeishapatikana. Hatutarajii Yesu aende kufa tena. Sisi ambao tumempokea tumeondoka katika lile eneo la kwenda kusafishwa dhambi. Tulishasafishwa. Hatuna. Hatuna. Tunashirikiana na damu ya Yesu siku zote. Kwa hiyo mbele za Mungu sisi ni watu ambao hatuna mawaa, hatuna hatia mbele zake katika pendo alilotuonyesha. Oh, haleluya. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa. Angalia, katika huyo, katika yani ndani ya. Ukijichomoa tu nje yake basi ujue haya mambo yote unashindwa kuyapata. Utakuwa unayasikia tu watu wanasema sema. Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo tuna ukombozi. Unaendelea kumwamini Yesu Kristo, una ukombozi, una usamaha wa dhambi. Sio kwa kadri ya maelezo yako mengi, kwa kadri ya wingi wa neema yake. Anayefanya ni yeye, sio wewe. Naye alituzidishia hiyo, yani hiyo neema, katika hekima yote na ujuzi, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyoukusudia katika yeye huyo. Jamani, katika yeye zipo nyingi, siwezi kuzimaliza. Sasa na mimi niwe na hekima kama ya Masanja, anasema nisikuchoshe na wewe usinichoshe. Ninachokieleza ni hiki kwamba mambo yote katika agano lililo bora zaidi. Asubuhi tumesikia kwamba tuko katika agano la Roho, sio la andiko, sio la sheria, ni la Roho, agano lililo bora zaidi. Tumesikia kwamba katika hili agano hatulegei, hatulegei. Tunafanya kazi kwa ujasiri, tukifahamu kwamba Mungu ametupa kila tunachokihitaji kipasacho uzima na amani. Anasema uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote, sio nusu, sio robo tatu, sio asilimia 99.9, vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Na katika hivyo tumepewa ahadi iliyo kuu mno. Ahadi hiyo ni kuwa washirika wa asili ya uungu, kuwa washirika wa asili ya uungu, tukiokolewa na uharibifu unaoendelea katika dunia. Jamani, kuna ahadi kama hiyo, kuwa mshirika wa asili ya uungu. Sasa sisi Wapentekoste tunasema jamani, jamani, Mungu yuko juu sana, juu sana, hutakiwi kumkaribia, ni mtakatifu sana, ukimwona unakufa.
Ukimwona Mungu leo hufi, kwa sababu Yesu amekuja kuondoa kiambaza kilichokuwa kimetutenga. Amemleta Mungu kwetu. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Ingekuwa ni hivyo, ilibidi sote sasa hivi tuwe tumekufa, maana aliyeniona mimi amemuona Baba. Haleluya. Basi acha mimi ambaye ni mdogo mdogo, basi Yesu waliomuona hawakufa, na waliomuona walimuona Baba. Kwa hiyo Mungu amekuja ili tusife, bali ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Basi simama tumshukuru Mungu kwa pamoja.